Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kuwa nasi. Tuanze huko nchini Tanzania ambapo Uingereza imepiga marufuku wasafiri wote kutoka nchini Tanzania na DR Congo ikiwa ni mkakati ya kudhibiti aina ya virusi vya korona vilivyogunduliwa nchini Afrika Kusini. Rajab Hassan akiwa jijini Dar es Salaam anaarifu zaidi kuhusu marufuku hiyo.
Elias yupo tayari kuwahudumia wateja wake wenye njaa, huku taarifa za ukali wa virusi vya korona ni hadithi zinazosikika hapa kutokea mataifa ya mbali.
Tuna amani sasa hivi, corona ishaisha. Kama sasa hivi wafanyabiashara wadogo tulipata shida, tulikuwa tunaleta kama kwa mfano kama hapa mimi nafanya biashara hapa, nilikuwa simalizi biashara, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu namaliza biashara, tunaendelea salama.
Wakati maisha yakiwa ya kawaida hapa nchini Tanzania, mamlaka za Uingereza zinatangaza marufuku ya wasafiri kutoka nchini Tanzania na DR Congo. Kwa mujibu wa Grant Shapps, waziri wa uchukuzi nchini Uingereza, katika ukurasa wake wa Twitter ametahadharisha kuwa wanapiga marufuku abiria wote wanaoingia kutoka Tanzania na DR Congo kuanzia Januari 22 ili kusaidia kuzuia kuenea kwa aina ya virusi vya korona iliyogundulika Afrika Kusini. Lakini mbona mataifa yanajihami zaidi dhidi ya aina hiyo ya virusi vya korona?
Kwa sababu ya hivi virusi vimeweza kubadilika na vimebehave tofauti na vinaleta labda dalili tofauti na kujipresent tofauti kwa wagonjwa. Kwa hiyo inamaanisha sasa ndio maana kidogo mataifa yanajaribu kujihami ili wasije wakaingiza hii variant mpya, kwa sababu chanjo ambayo imetengenezwa inaweza isifanye kazi, kwa sababu iliyofanyia utafiti ni ile COVID-19 wa kwanza. Lakini COVID-19 variant inamaanisha haijafanyia utafiti na ina behave tofauti. Kwa kutokana na genetic makeup yake, ndio maana kidogo mataifa yamekuwa yanajaribu kujihami kuzuia maambukizi ya hii variant mpya.
Marufuku inawahusu wasafiri wanaotoka au kupita nchini Tanzania na DR Congo ndani ya siku 10 zilizopita. Lakini kwa raia wa Uingereza wenye vibali vya ukazi nchini humo watapaswa kujitenga kwa siku stahiki. Hata hivyo, si Tanzania tu kuwemo katika orodha ya marufuku. Kuna takribani nchi 11 zikiwemo Msumbiji, Malawi, Zimbabwe, Botswana na Mauritius. Marufuku ya wasafiri kutoka Tanzania kwenda Uingereza, nchi ambayo inapambana na aina mpya ya virusi vya korona, ni marufuku inayokuja wakati ambao maisha hapa nchini Tanzania yanaendelea kama kawaida. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Shukran sana Rajabu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, turudi humu nchini ambapo uzee ni busara na msemo